Asubuhi ya leo tunawakaribisha tena katika programu zetu za siku ya leo, ibada ya Sabato kuanzia sasa mpaka masaa jioni, na vipindi zote ambazo tutakuwa nazo ni kama ifuatavyo. Tutaanza na kipindi cha Sabbath School ambapo tutakuwa na kipindi cha wimbo, pia tutakuwa na mission ya watoto na kutakuwa na mission ya watu wazima. Baadaye tutakuwa na kipindi cha lesson discussion na mwendo wa saa 5:30 tutakuwa na kipindi cha divine service ambapo tutakuwa na sermon tukiongozwa na Pastor Joseph Munyao. Na ili tuweze kuanza program zetu za siku ya leo, ningependa kuwakaribisha ukiwa pale nyumbani na wale ambao tuko nao hapa, the technical team, ili tuweze kuunganika pamoja katika maombi. Tuombe. Asante Mungu wetu kwa asubuhi ya leo na kwa baraka zako za kipekee ambazo umetuwekea. Shukrani za kipekee kwa sababu imekupendeza ili tuweze kukutanika mahala hapa na hili kusudi tuweze kufanya ibada na tukishirikiana na wenzetu ndugu na dada ambao wako manyumbani. Zote tunapoanza, tunapoendelea na mpaka mwisho, tutajikabidhi mkononi mwako, tukiomba Roho wako Mtakatifu ataweza kutuongoza na baraka zako za kipekee zitakuwa juu yetu. Tukiombea mitambo na tukiomba ukaweze kuifunika katika damu ya Kristo, na tukiomba ufanisi wa kipekee katika programu zote za siku ya leo. Sasa tunapoanza na tunapoendelea mpaka mwisho, tunakaribisha uwepo wako na malaika zako wengi wawe nasi, washiriki nasi katika ibada hii na waweze kuifanikisha kwa utukufu wa jina lako. Bariki msikilizaji wote, bariki wote watakaofuatilia vipindi hizi masaa haya na baadaye, na jina lako litukuzwe katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tunawakaribisha waimbaji kwa wimbo na tuweze kuendelea. Mungu awabariki.
Happy day. Nawakaribisha nyote katika Sabato ya leo. Tufungue wimbo nambari 43 na tuimbe kwa pamoja. Furaha gani na ushiriki, tuimbe. Furaha gani na ushiriki, nikimtegemea Yesu tu. Baraka gani tena amani nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Nitaiweza njia nyembamba nikimtegemea Yesu tu. Njia tazidi kuwa rahisi nikimtegemea Yesu tu.
Ili aweze kuwapendeza watu. Lakini katika kujipaka mapambo hakuweza kuwa na ile furaha ya moyoni. Lakini kulikuwa na dada yake ambaye alikuwa anaitwa Juliana, alikuwa miaka 19, alikuwa anajiandaa kwa ajili ya ubatizo katika kanisa la Sabato la New Belgrade Church. So Juliana alikuwa na furaha moyoni mwake, lakini venye aliambia mamake kuwa anataka kubatizwa, mamake alikataa. Na Juliana kila alipotoka kanisa alikuwa anaelezea familia yao vitu ambazo alikuwa anasoma. Kwa hivyo siku moja alikuja nyumbani kwao na akasema kuwa hatakuwa anakula nyama. Mamake hakufurahia na uamuzi wa Juliana, kwa hivyo aliamua kukata tunyama tudogo na kuweka kwa chakula. Lakini Juliana alipoona nyama zimewekwa kwa chakula alikataa kukula. Mamake alimkelelesha Juliana kwa uamuzi ambao alikuwa ametenda. Lakini Juliana hakukufa moyo, kwa maana aliweza kujua siku moja Mungu atamfanikisha na mamake ataweza kukubali awe anaabudu Mungu ilivyo. Naye Jelena aliona sistake ako na furaha sana, lakini yeye hakuwa na furaha. Akaenda siku moja akaomba, akaambia Mungu, Mungu nakuomba kama unaishi unipe amani moyoni mwangu. Jelena Mungu aliweza kumjibu, na alipoendelea aliita Juliana kwa ajili ya kuchambua Biblia. Walipochambua Biblia, Jelena aliweza kuona kuwa Mungu hapendezwi na watu ambao wanavaa mapambo, lakini anapendezwa na roho ya mtu ya ndani. Kwa hivyo Jelena aliendelea kufanya Bible study na Juliana, naye baadaye aliamua kuwa anataka kubatizwa. Mamake pia aliposikia kuwa Jelena anabatizwa, alimwambia hautaishi kwa hii nyumba kama unasema unabatizwa katika kanisa la Sabato. Lakini Jelena hakufa moyo, alizidi kumwomba Mungu na Mungu aliweza kumfanikisha ili aendelee na Bible study na aweze kubatizwa. Mamake alivyoendelea kumkataza, Jelena naye aliendelea kuomba Mungu ili aweze kumfanikisha ili aendelee na mafundisho na abatizwe. So alipoendelea kusoma, alikuja katika kitabu cha Petero wa kwanza 3:3-4 na akaamua kwamba ataweza kuachana na mapambo yake yote na ataendelea kumtumikia Mungu wake. Lakini alipobatizwa, mamake pia alikataa vipindi zenye Jelena alikuwa analeta. Kwa hivyo Jelena aliendelea kuombea mamake hadi miaka 6. Na miaka 6 ilipoisha, mamake aliweza kuulizia Biblia na afundishwe kuhusu uchambuzi wa Biblia. Walipoendelea kusoma, mamake baadaye aliweza kukubali kubatizwa. Alipobatizwa, Jelena aliweza kusema ako na verse moja ambayo iliweza kumsaidia hizo miaka 6 alikuwa akimwomba Mungu wake. Aliweza kusema katika kitabu cha Jeremia 1:19 inasema, they will fight against you but they shall not prevail against you, for I am with you. Jelena anasema hii fungu limeweza kumwezesha kuombea mamake kwa miaka 6 na sasa familia yake yote wanamtumikia Bwana. Tunasema aje? Mungu awabariki na mkaribisha safari kwa mission ya watu wazima.
Jeko.
Twapanda mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni. Twangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno. Nilikuwa kwenye shamba langu nikifanya ukulima. Mimi kama mkulima, kwa mara nyingi nilikuwa napenda kuangalia shamba langu kidogo nipate chakula. Na hivyo basi nikapata wazo. Siku moja nilipokuwa nazuru mji, nilipokuwa nimetoka shambani kama ilivyokuwa ada yangu, basi nikaweza kupata ujumbe, na nilipata ndugu wawili ambao walikuwa wanahubiri. Na hivyo basi ndugu mmoja alikuwa amevaa vizuri, amejisitiri vyema, amevaa suti.
Na alikuwa anahubiri, na katika mahubiri yake alikuwa anasoma vitabu kwa lugha ya Kimombo. Na hivyo basi alipokuwa anasoma hivi vitabu, kwa mara nyingi alikuwa anasoma tu vitabu na hakuwa anahubiri kutoka moyoni mwake. Ila wakati mmoja baada ya kuhubiri, kukaingia ndugu mwingine ambaye alikuwa amevaa vizuri, amevaa viatu ambazo zilikuwa zimechakaa kidogo, suti yake ilikuwa imechakaa kidogo, na hivyo basi ikawa basi anapohubiri anahubiri kutoka moyoni mwake. Ndiposa somo lake ambalo alikuwa analihubiri mimi sikukubaliana nalo hata kidogo. Na hivyo basi ndugu wa kwanza aliyekuwa anahubiri aliweza kunifurahisha, lakini wa pili kabisa sikuweza kukubaliana na somo lake. Hivyo basi nikaweza kuamua baada yake tu kumaliza niweze kuondoka. Lakini nilipokuwa naondoka, akaniita na kuweza kunizungumzia. Akaniuliza jina, nikamwambia kwa majina naitwa Azi. Lakini muda usiokuwa mrefu akaniangalia kana kwamba nilikuwa na wasiwasi sana. Akaniuliza kama tunaweza pata ombi. Basi nikawa najiuliza kimoyomoyo, itakuwaje mtu ambaye siwezi kukubaliana na mafunzo yake ataweza kuniombea? Bila shaka nikamwambia ni sawa, tunaweza kuomba. Baada ya maombi, nilipokuwa pale, alipokuwa ananiombea, ndiposa nikaweza kusikia kuna vita fulani zilikuwa ndani ya moyo wangu. Unaweza kubaliana vipi na mtu ambaye hata somo lake huwezi kukubaliana nalo? Lakini nikaweza kusikia mnong'ono wa Roho wa Mungu akiniambia kubali tu kwamba hii ndio njia ya kweli. Basi nikaweza kuamua, kwa sababu sikuweza kukubaliana na somo hili lake, nitaenda kufanya utafiti ili nikuje kumprove wrong. Na hivyo basi nikaweza kuondoka na kuenenda zangu nyumbani. Siku iliyofuata, kama ilivyokuwa ada yangu, nimedamka asubuhi, nimekuja katika shamba langu, nafanya ukulima wangu kidogo. Ndiposa siku baada ya muda masaa machache tu nikaweza kupata wazo kwamba wakati mwingine unaposoma neno la Mungu kuna wakati unajikuta kwamba unaweza kuelewa, ama wakati mwingine kabisa hufahamu mantiki yaliyoko katika neno la Mungu. Lakini nilipokuwa nafanya research yangu ili niweze kuenda na kumprove mtumishi wa Mungu kwamba somo lake lilikuwa halifai, basi nikaweza kufungua kitabu cha Luka. Nikaweza kupata kisa cha Bartimayo. Je, unamjua Bartimayo aliyekuwa kipofu na hivi sasa Mungu aliweza kumsaidia, Yesu Kristo aliweza kumsaidia akaweza kuona. Basi nilipokuwa nayasoma maandiko haya na kuyachunguza zaidi na zaidi, basi nikaweza kufikia mahali hata mimi mwenyewe nikaamua labda inawezekana nikawa mimi ndiye Bartimayo. Kwa njia moja ama nyingine, nilikuwa nimezaliwa na kulelewa katika kanisa la Kiadventista. Lakini tangia miaka 17 nilipobatizwa, nilikuwa kipofu wa roho. Si kwamba nilikuwa kipofu wa macho, manake nilikuwa naona, bali nilikuwa kipofu wa roho. Na hivyo basi nikaweza kusoma maandiko zaidi na zaidi. Nikaenda katika kitabu cha Yohana na kuweza kufafanuliwa zaidi. Ndiposa nikaweza kupata kitabu cha Mitume. Yesu alipokuwa ametoka kufufuka, alipokuwa anaandamana na ndugu wawili. Na hivyo basi nikawa najiuliza, ikiwa mitume walikaa na Yesu kwa muda uliozidi miaka 3 na hawakuweza kupata macho ya kiroho, hivyo basi ni kumaanisha kuna uwezekano mkubwa wa kwamba tunaweza kuwa kanisani na tukawa vipofu wa kiroho. Mimi mwenyewe nilijihisi kuwa kipofu wa kiroho, na hivyo basi nilipokuwa shambani, baada ya kuweza kuchunguza maneno haya, nikaweza kupaza sauti kuu nikimwambia, "Ee mwana wa Mungu, ni rehemu mimi kipofu," kama jinsi ambavyo Bartimayo alivyo mkiri jina la Yesu. Na hivyo basi baada ya kulikiri jina la Yesu ili nikaweze kupata kuona, basi nikaweza kuanza kufanya uchunguzi na utafiti zaidi na kusoma Biblia. Na ninashukuru Mungu kwa sababu baada ya Kufunguliwa macho ya kiroho, niliweza kumpokea tena Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu. Nikaweza kuanza kulihubiri na habari njema, nikiwaambia na wengine kuhusu ushuhuda wa maisha yangu ya kale na maisha ambayo nilikuwa nimeyapata ndani ya Kristo Yesu. Kuna uwezekano, mtazamaji mpendwa, wewe ni kipofu wa kiroho jinsi ambavyo nilivyokuwa kipofu wa kiroho. Wakati mwingine tunayatenda mambo ambayo kwa kweli tukiangalia tunafananishwa na mitume ambao walikuwa pia vipofu wa kiroho. Ningekusihi ukaweze kumwomba Mungu akaweze kukupa macho ya kiroho ili ukaweze kuona. Si kwamba tuko wema zaidi kuliko hata ndugu zetu ambao hawajui na hawana ufahamu wa neno hili. Lakini unapoomba Mungu akuweze kukufungua macho ya kiroho, ndiposa utaweza kugundua kwamba yupo Yesu anayeishi milele ambaye amekuita wewe na ameniita mimi ili tukaweze kufanya kazi katika shamba lake. Mimi mwenyewe nimehubiri kwa muda wa miaka 9, na ninapoendelea na kulihubiri neno la Mungu kamwe sijasahau shamba langu. Ila kwa maana gani nasisitiza shamba hili? Ni kwa sababu kupitia kwa shamba hili niliweza kumuona Mungu na akaweza kunifungua macho yangu ya kiroho. Na hivyo basi, katika shughuli zako na pilka pilka zako za kila siku, tunakuomba ama tunakusihi ukaweza kumuita Mungu akaweze kufungua roho ili ikaweze kuwa ni njia ya kuweza kuwafikia na wengi. Bwana Mungu aweze kukubariki wewe unapoendelea na kusikiliza na kufuatilia jumbe hizi, kwa maana zinatoka kwake yeye ambaye anatubariki. Hebu tukaweze kupata ombi. Baba yetu na Mungu wetu mahali pa juu mbinguni, twaja mbele zako wakati huu tukikurudishia sifa na shukrani kwa pumzi haya ambayo umeweza kutukirimia. Tunashukuru kwa ajili ya kisa cha Austin ambaye umeweza kuzungumza naye na ukaweza kumfungua macho ya kiroho. Hata nasi tunaomba siku ya leo ukaweza kutufungua macho ya kiroho ili tukaweze kufanya utafiti na kuweza kusoma neno lako ambalo ni taa kwa ulimwengu mzima. Tunaomba hata nasi ukaweza kutufanya kuwa chumvi ya ulimwengu mzima tunapoendelea na kutekeleza kazi yako na majukumu ambayo uliweza kutuachia. Hebu Mungu ukaweze kuwa pamoja nasi na kuweza kutumiminia mibaraka yako ya kipekee. Tunapoendelea na shughuli za siku ya leo, tukiendelea na kukuabudu, tunaomba ukaweze kuwa pamoja nasi. Tunaomba hayo tukiamini umeshasikia na umeshatujibu kupitia kwa jina la Yesu. Amen. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji mahali popote ulipo, tunakuomba, tunaenda mapumzikoni kwa muda usiozidi dakika 10, kisha tutaendelea kwa lesson. Ichukue Biblia yako, kitabu cha kuandikia na kalamu, na kisha usisahau kuchukua lesoni. Kwa sababu gani? Tunaenda kuangalia utafiti ama kuchunguza historia ya Biblia. Mungu aweze kukubariki.
Thank you.